Karibu ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu wa BG Online TV ikiungana na BG Media, sawa? Ni siku pendwa sana ambayo BG Online TV tumeamua kukukaribisha kwenye weekend hii ya leo. Weekend hii ya leo bana, hatupo wenyewe, sawa? Weekend hii ya leo hatupo wenyewe na hatupo kibishi, sawa? Tupo kistar kwa sababu mgeni wetu leo ni star mojawapo ambao namkubali sana. Na usichange labda moja kati ya nyimbo ambazo unapendelea sana kuziweka kabla ya kupata usingizi ni nyimbo za kijana huyu hapa, sawa? Pale unaposikiliza wimbo wake wa weekend, weekend inamaanisha na leo kweli tupo Saturday, tupo weekend, sawa? Karibu sana mjengoni Star Boy OG, mwakilishi wa wimbo wa weekend.
Wako kazi kusema watasema, mbona sisi hatuchoki,
Wow.
Fresh kabisa.
mbona tutaenjoy, mbona tusi pachupachu tena vya hatari, people don't judge us.
Tushuke nao kwanza.
Weekendi, weekendi, weekendi,
Panda nao.
weekendi, it's Friday, weekendi, weekendi. Kule Houston, Texas tunatoaga maganzi weekendi, Bissonnet Street hatuna haja ya kuoa weekendi, kwa mwaka ndoa moja vijana wachape kazi weekendi, maganzi maganzi twamaliza Bissonnet Lule kapiga, Konfeksi kapiga, Nasugu kapiga, Sule Boy kapiga, Sadaka kapiga.
Weekend.
Ai! Weekendi, weekendi,
Hey, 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 ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu, tusikuumize au sio?
weekendi.
Tulikuwa naye Star Boy OG na tupo naye na tunaendelea kuwa naye hapa mjengoni, sawa?
Yeah, what up, what up?
So pale unapoendelea kusikiliza wimbo wa weekend, tunapendelea kuipamba sasa weekend yetu. Hivi Star Boy, weekend hii ya Jumamosi ya leo imeendaje kwako wewe?
Weekend imeenda vizuri sana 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 sana.
Kweli eh?
Yeah.
Weekend kwako inaanza Ijumaa au inaanza leo Jumamosi?
Inaanza Friday vibe.
Friday vibe. Inaanza Friday vibe.
Vibe. Yeah.
It is a Friday vibe.
Wow.
Yes, I
Wow. Okay. Tunapendelea kuuliza mawili matatu kwa sababu naona umetumia usafiri tuseme usafiri wako umechukua muda mrefu sana kwa sababu tumeanza kusubiri hapa mjengoni kuanzia saa 7 ile, umekuja kufika hapa late kidogo. Vipi, foleni barabarani ndio imekuchelewesha au?
Yeah, so unajua kuja huku nilikuwa na driver wangu ndo amenileta, so nilikuwa namsubiri aje anichukue na ndo tuje huku.
Ina maana Star Boy hauendeshi gari, driver wako ndo ambaye anakutoa sehemu kupeleka sehemu.
Sio kwamba siendeshi, naendeshaga, lakini nina driver ambaye anaga anaendesha sehemu kama hizo za media.
Okay.
Yeah.
Nzuri sana. Wewe ni msanii ambaye umejipata kijana. Umeua.
Hapana, tunajaribu tu.
Umeua. Kweli eh?
Tukisema tumejipata, utaona tunakuja na vitu vingi vipya huko mbele.
Okay.
Yeah. Ndo tutaanza kujitangaza vizuri.
Sawa. Okay.
Yeah.
Na baada ya kufika hapa, dereva wako ulimuelekeza unaenda wapi?
Anajua information. Yaani dereva hawezi nipeleka sehemu bila kujua information yangu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Amebaki haiza baada ya wewe kuingia mjengoni hapa karudi.
Aha, ako kwenye mizunguko mingine. Nikimaliza anajua sasa, unajua hapa sitotumia dakika nyingi, anajua atarudi hapa haraka.
Yeah, okay, sawa. Okay, tukienda haraka haraka kwa sababu kweli tupo kwenye weekend na ni wiki mojawapo ambayo tunatakiwa si wote tuweze kuwa na vibe, sawa? Tunatakiwa kuweza kuwa na vibe. Okay, ulifikiriaje hadi kuimba wimbo huu wa weekend? Kipi ambacho ulihisi, aiza kitu gani ambacho kilikushawishi sana hadi ukapendelea kuimba wimbo wa weekend?
Kwanza lifestyle ya hapa.
Okay.
Alafu wakati natunga nyimbo nilikuwa niko kazini.
Okay.
So lifestyle ya hapa yani ndio ilinifanya naimba hiyo nyimbo.
Okay. Okay. Na okay. Ma video vixen ambao unawatumia sana kwenye nyimbo zako. Tukianzana na huyu kwanza ambao umemtumia kwenye wimbo huu wa weekend, sawa? Video vixen huyu hapa ulimpataje? Kwa sababu ni kama vile mgeni mgeni kati ya video vixen ambao umeshagoa kufanya nao kazi.
Hiyo ni kazi ya director.
Ni kazi ya director, haikuwa kwako.
Yeah. Sio kwangu ya.
Sio kwako. Okay.
Yaani tunakutana tu location, naweza nikasema hivi.
Wewe okay.
Tunakutanaga location. Kwanza naanzaga kumuona, anaga na like ananipa pic na kazi ambazo ile video vixen anazifanya.
Okay. Video queen huyo.
So akinipa pic, Akinipa pick nakuwa naangalia huyu anaweza kucheza, huyu ana vibe au huyu anametepeta, huyu so nakuwa naangalia ndo namchukua mtu ambaye
Okay, video vixen ulimpenda? Okay. Baada ya kukutana naye location, sawa? Video Vixen huyu ambaye ameifanyia wimbo wa Weekend, ameifanyia haki, ameitendea haki wimbo.
yes.
Sawa? Video Vixen huyu ulitokea kuvutiwa naye?
Yeah, nilivutiwa naye na ndo maana nimempick because anaweza na alikuwa na vibe ya kwenye nyimbo ya.
Okay. Neno gani ulitamani kumwambia wakati mnatengeneza wimbo huo, lakini ukahisi kama vile mazingira hayakukuruhusu kumwambia neno? Neno gani ambalo ulitamani kumwambia?
Ni mchokozi sana.
Eh?
Like nilimwambia tu like ana like nataka unifanyie kazi yangu.
Nampenda.
Hapana, sio kuna
Eh?
sio tu nampenda.
Kweli eh?
Niliongea naye kwanza, tulianza kuwasiliana kabla ile location tujakutana.
Ndio. Ndio.
Tulianza kuwasiliana, kesho tuna kazi, so nataka uniuie kazi yangu, nataka uifanye vizuri, something like that.
Okay.
Sema usijali, director wako ameshanipa mwongozo nini, mapigo yote, kwa hiyo usijali, nitakuja kuua.
Okay. Tofauti na kazi yake, kwenye muonekano wake, kitu gani ambacho kilikuvutia?
Muonekano wake,
Kwenye muonekano wake.
kitu gani ambacho kilinivutia? Upole tu, upole, yani mpole sana.
Upole. Okay. Na kitu gani ambacho alikuambia kwamba na wewe Kembi, ya kwamba hichi hapa Star Boy OG ni kama vile hichi hapa kweli kimesababisha nikupende. Nisingekuwa kwenye mahusiano ningekwambia wewe kaka nakupenda. Kitu gani?
Yaani naweza nikasema kitu ambacho kilifanya hadi yeye ashawishike kufanya kazi na mimi ni uzito wa nyimbo ya.
Ndio. Uzito wa nyimbo. Na wala kuangalia uzito wa jina lako.
Uzito wa nyimbo, na aliangalia kwanza kazi zangu alizipitia, ndo sasa akakubali.
Kweli eh? Ni kiwango gani ambacho uliweza kumlipa hadi kuweza kujiachia kiasi kile?
Think is like 600, I don't remember. So, unajua ni vitu ambavyo tunavifanya kwa
Inafika 1000 dola?
dola kama 600, kitu kama hicho.
Dola 600.
I don't remember.
Okay. Na nguo ulimnunulia?
Tunaga na spending, tuna spend hela nyingi sana kufanya project.
Okay.
So sikuwagi na ile kariri sana, unajua.
Okay, waambie watazamaji wetu kwanza pale. Starboy, wewe ni mzaliwa wa nchi gani?
Mimi ni Mtanzania, ni mzaliwa wa Tanzania.
Okay. Wewe ni Mtanzania,
Ila asilia yangu mimi ni Mkongo.
Okay. Asili yako ni Mkongo. Vizuri sana kwa kuweza kuikumbuka nchi yako.
Yeah.
Okay, wewe ni asili ya Kongo au sio? Kwenye asili ya nchi yako, waga unakumbuka nchi yako, unakumbuka ina makabila mangapi?
Nchi yangu na makabila mangapi?
Ndiyo, nchi yako ya Kongo ina makabila mangapi?
I don't know.
Haujui.
I don't know cause mimi sikuzaliwa Kongo.
Okay, ulizaliwa Tanzania.
Yeah, mimi Mtanzania bro.
Okay, twende hapo hapo ulipozaliwa. Tanzania ina makabila mangapi nchi ya Tanzania?
Na makabila mangapi?
Ndiyo.
Sikuenda shule bro. Nimesoma hapa.
Ukwenda shule. Ulisoma hapa Marekani. Hapa hapa tunarudi hapa hapa Marekani. Okay, nchi ya Marekani ilipata uhuru mwaka gani?
Ilikuwa
Ndio.
July kama 8, I don't know. It's like July something.
Haujui.
I know, but it's July.
Okay, huyu hapa tunaongea na Starboy, ni msanii wa hapa Marekani, sawa?
Yes. Yeah.
Nchi ya Marekani waga pana namba fulani ambayo inaitwa namba ya dharura ambayo ni 911, sawa? 911. 911 kwenye nchi ya Marekani. Hiyo namba hiyo waga ni ya dharura, au sio?
Yes.
Namba hiyo waga inapenda kumaanisha nini? Na kwa nini namba hiyo iliwekwa pasiwekwe 888 au 666 pakawekwa 9111?
Yeah, kwa sababu ya ukiwa na shida yoyote ile unawapigia simu.
Na ni kumbukumbu ya tukio gani lililowahi kutokea Marekani hadi wakaamua kuweka 911?
Kuna yani kumbukumbu ni nyingi tu kwa sababu kuna mtu kwanza aliwahi kupata ajali.
Sikia huko.
Unaona?
Okay.
Nasema kuna mtu aliwahi kupata ajali.
Okay.
Mtu huyo alikuwa hana msaada wowote ule ambao anaweza simu yake alikuwa hata hana hata wifi.
Okay.
So hiyo namba unaweza ukaipigia.
Okay.
Yes. Hata kama hauna namba, ilipiwi namba yako nini haifanyi kazi, lakini hiyo namba ukipiga inapitaga tu.
Vizuri. Okay.
So that's why like kwa jinsi watu walikuwa wanahangaika na hivyo vitu like ndo wakaekaga hiyo namba ili iwe wanaipigia na inapita na wanakuja wanasaidia.
Okay. Una miaka mingapi hapa nchini Marekani?
Like 10 something like 10 years, yeah.
Miaka ya 10 na zaidi.
Yeah.
Miaka 10 na zaidi. Okay. Lakini historia ya hapa nchini Marekani umeifahamu vizuri sana na unaendelea kuifuatilia nini?
Yes, niko naifuatilia kwa sababu nilifika shule.
Ulifika shule.
Yeah.
Okay. Na moja kati ya vitu ambavyo tunawasifia wa Marekani ni kwamba Kila tukio linalotokea kwenye nchi zao, sawa, aidha kwenye miji yao nini, huwa wanaweka kumbukumbu. Una kumbukumbu ni mwaka gani na mwezi gani ambao Osama bin Laden aliweza kuijaribu Marekani na kuweza kuitishia kwa swala la kombora na likaweza kuathiri mamia ya watu kwenye mji wa New York City?
Yeah. Sikusomea hiyo nafasi, sikusomea.
Au kusomea hicho kweli eh?
Yeah.
Oya.
Ila vipo kwenye shule zingine, lakini shule ambayo nilisoma sikuwahi kufundishwa juu ya Osama.
Okay. Ulifuatilia sana masuala ya mziki kwa sababu mziki ndo ambao umekutambulisha sana.
Hapana, sikufuatilia mambo ya muziki.
Okay.
Nilikuwa nasoma my history za mambo mengi mengi kama vile kama wale wakina Martin King.
Ndio. Okay. Okay.
Yes.
Okay. Tunaenda haraka haraka, sawa? Mbo Starboy OG, ulijipata mwaka gani na kusema kwamba mziki unauweza?
Who is like 2019, I think so.
2019.
Yes, na ndo nilianza kufuatilia, ya ndo nilianza kufuatilia mambo ya muziki nini connection.
2019. Okay. Okay.
Lakini sasa nilianza kazi rasmi kwa 2020, 2021, 2020, I think so.
Okay.
Yeah.
Ni nani aliyeweza kukuvutia sana hadi ukasema kwamba na mimi mziki nikiujaribu ninauweza?
Sikuvutiwa na mtu yoyote.
Au kuvutiwa na mtu. Kabla hujaingia kwenye mziki, ni wasanii wa nani ambao ulikuwa unapendelea sana kusikiliza ngoma zao?
Wengi sana sana sana, wengi yani.
Kama vile nani?
Nikianza kuwataja hapa ni wengi sana.
Ndio. Kama vile nani? Sasa palipo wengi sawa, moja waga inaanza.
Wakati nilikuwa nyumbani nilikuwa nafuatilia wakina Alikiba, Diamond Platnumz, Mbosso,
Ndio. Okay. Okay. Okay.
msanii sasa hivi ni Mario, nasikizaga nyimbo zake kila akitoa hiti nasikiza
Okay. Vizuri sana. Ni wimbo gani wa Mario ambao unaupenda?
nyimbo zake ni nyingi.
Vizuri sana. Okay, katika nyimbo zako zote leo hii una nyimbo ngapi ambazo umeziandika wewe na kuzigharamia kila kitu?
I don't know cause niko na nyimbo nyingi sana, mawe mengi, niko na mahiti mengi yako ndani.
Kati nyimbo ambazo umetoa na nyimbo ambazo haujatoa, zipi nyingi na zipi ndogo?
Ndio maana nimekwambia sijui cause ni sikuwagi na hesabu.
Okay.
Cause ambazo nimezitoa sio nyingi, lakini ambazo ziko ndani ni nyingi.
Okay. Kweli eh?
Yeah.
Kwa zile ambazo umezitoa, wimbo gani ambao ukiusikiliza sana waga unakukumbusha mengi sana?
Mengi ni muziki wangu wa My Life.
My Life. My Life ni wimbo ambao ukiusikiliza kiupande wako waga unakukumbusha vitu vingi sana.
Yeah.
Na kwa nini wimbo huo waga unakukumbusha mambo mengi? My Life.
Kwa sababu nimeongelea vitu ambavyo vinahusiana na maisha yangu kidogo na watu ambao wananizunguka na jamii.
Okay.
Yeah.
Kweli eh?
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Hebu shuka nao kidogo wimbo huo hapo. Hata nusu dakika.
Mapenzi niumizwe, family niumizwe, sijui nitadondoka wapi, Instagram niumizwe, madem niumizwe, siamini nimefeli wapi, au mi sina kizazi, nyumbani pamekuwa lawama, namomba na mupaji, naona inasonga miaka, kompyuta Joni kashaloga sana, kimuziki mimi sitoki, nyumbani wapiga nyundo, mapenzi yamekuwa fumbo. Oh mama mama mama, kifo na kiona, njia tatu nimekoma, kwenye kina kirefu nimekwama mama, mishale yanichoma, kipofu nimekoma. Oh mama mama mama, oh, oh.
Okay, tumekusikiliza. Wimbo huo unahisi kama vile unaweza ukakutoa machozi. Ulifikiria nini hadi uweze kuandika wimbo wa My Life na hadi ukasema kwamba ni wimbo ambao ukiusikiliza waga unakukumbusha mengi? Kwa nini wimbo huo ukawa unakukumbusha mengi kuliko nyimbo zingine?
Yeah, like challenges za maisha yangu ambayo like nilikuwa napitia hapo Marekani.
Yeah.
Yeah, ndo ikanifanya hadi nikatoa kitu kizuri kama hicho na watu wakaipokea, japokuwa ni kitu ambacho kinahusu maisha yangu, lakini watu wengi walianza kuja DM, Starboy, kwa nini umeimba nyimbo nataka kufa, sijui na nini. Yeah, vitu kama hivyo.
Okay. Na moja kati ya watu waliokusababisha wakakuchanganya hadi ukajikuta kama vile unaenda kuchanganyikiwa hadi watu wakaanza kusema kwamba labda unataka kufa nini nini. Moja wapo ni wanawake, ndugu au?
Nimegusa familia, nimegusa jamii, nimegusa watu ambao walinipenda, nikawapenda.
Ndio. Okay. Ndio.
So, yani viko humo, yani vitu vingi viko.
Ndio.
Yani ukianza
Wimbo huu kiupande wangu ni wimbo ambao niliwahi kusikiliza before, pamepita kama vile wiki mbili, lakini Sikuwahi kuangalia ni nani ambaye ameutoa wimbo huu, sawa? Ila moja kati ya vitu ambavyo ningependelea kuuliza, kipindi unautoa wimbo huu ulikuwepo na mwanamke gani kwenye mahusiano?
Yeah.
Kwa sababu ninyi wasanii waga mna mambo mengi sana.
Mwanamke.
Ndio uliyekuwepo naye kwenye mahusiano. Mseme tu.
Ni mwanamke tu hapa Marekani.
Mwanamke hapa Marekani.
Yeah. Tulikuwa high school. Yeah.
Okay, natumaini huyo mwanamke ni kama vile anatuangalia muda huu, ukijiangalia pale ni kama vile anakuangalia. Hebu msalimie kwanza.
Aishi miaka mingi.
Mpungie. Mpungie mkono, tumpungie mkono.
Aishi miaka mingi.
Okay, baada ya kumpungia mkono tumwambie tunampenda.
Na bastola kama yote.
Tuseme tunampenda kidogo tu. Sio kiunafiki lakini.
Nampenda mama yangu sana.
Ah? Sasa mbona changanya unarudisha faili? Oya, Starboy OG anakupenda sana, au sio? Subiri ili sasa uweze kuamini kama anakupenda. Hebu mtaje kidogo kwa jina.
Siwezi nikamtaja jina.
Anza jina, herufi lake la kwanza tu.
Siwezi.
Kweli eh?
Siwezi.
Okay, Starboy, unaamini kwenye mziki
Hapendi kwanza, naweza nikasema hapendi mambo ya social. So mambo yangu ya music na things different, yeah.
Okay. Okay, tukiachana na masuala ya social, ni kitu gani ulichojivunia sana kwa huyo mpenzi wako?
Yaani ukimwongelea ni vitu ambavyo vishapita, siko naye yani.
Uko naye?
Fupi, siko naye yani.
Lakini okay, lakini Starboy ulishagawahi kuitwa baba?
Siko naye mimi. Yeah. Mama yangu mwenyewe ananiita baba.
Mama yako anakuita baba.
Yes. Kwa sababu amenipa jina la baba.
Ila
Yaani jina ambalo mimi ambalo nalitumia ni Byaombe.
okay.
Ni jina ambalo yeye mama.
Oh, Byaombe ndo jina lako.
So yes. Ni yani Byaombe ni jina langu.
Okay. Okay.
Mnyesulu.
Okay.
Ile Mnyesulu ile ni jina la baba yake na mama yangu.
Okay.
Yeah.
Vizuri sana. Okay, leo hii Starboy ukipewa utaje orodha ya ngoma mbili ambazo zipo vizuri za vijana wa Kikongomani ambao wametokea kambini Nyarugusu pale. Taja ngoma mbili, alafu tukwambie ya tatu ikuwa ya kwako.
Mbili Nyarugusu. Hakuna. Nyarugusu hakuna hit.
Hakuna hit song?
Na.
Sio hata hit song, sio hata hit song, hiyo hata wimbo wa kawaida tu, lakini bora ukuwe wimbo ambao umepigwa na vijana wa pale Nyarugusu, sawa?
Ya, naweza nikasema kuna nyimbo ambayo kuna kijana ambaye alitoa ni Rock Nation, nilimfuata DM.
Rocky Nation. Okay.
Yes. Nikataka nifanye collab naye lakini niliona mambo ya kitapeli tapeli.
Ndio. Okay. Ni mambo ya kitapeli tapeli hivi.
Yeah, na mambo ya kitapeli tapeli.
Okay. Rock Nation.
Kauli zetu zilikuwa zinapishana, so nikapita naacha.
Ndio.
Yeah.
Okay. Na tukiachana na Rock Nation, okay? Twende kwenye mziki wako. Kati ya mashabiki ambao wanakufuatilia, sawa? Ni wanani ambao wanakufuata DM sana na kuweza kujulia hali nini, kuambia kwamba wanafanya vizuri? Kati ya wanaume na wanawake, wengi ni wakina nani?
Nikiangalia wengi ambao wananifuata DM sana ni wanawake.
Wengi ni wanawake.
Yeah.
Okay. Vizuri sana. Kati ya wanawake wangapi ambao ulishagawahi kuwapongeza kutokana na lile ambalo wanalokuambia nini?
Ambao washa kunipongeza.
Ndio, wewe kuwapongeza ukasema kwamba napongeza kwa kunifuatilia na pia ningependelea ukaribu na wewe.
Yeah, labda kwa sababu leo niko kwenye media, nitumie nafasi ya kuomba asante kwa kila ambacho wananionyesha mapenzi yao.
Kweli eh?
Yeah.
Okay. Uliwahi kufikiria kumwomba mwanamke namba mtandaoni au?
Mimi labda kikazi,
Mtandao gani wa kijamii unaotumia sana?
Instagram
Instagram? Unatumia jina gani?
Starboy OG.
Starboy OG. Kwenye mtandao wako wa Instagram una followers wangapi?
Yeah, 10K so.
10K, 10,000 na zaidi.
Na kuna ingine iko ile ambayo iko na verify, iko na like 3 something 300 300.
Okay. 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 Tunaenda kwenye masuala haya ya sanaa, sawa? Tunaenda kwenye masuala ya sanaa. Okay? Kwenye masuala ya sanaa tungependelea kujua, sawa? Hivi tunaposema sanaa, sanaa maana yake nini?
Sanaa ni kila kitu ambacho unakipresent,
Ndio. Sanaa ni kile kitu ambacho nakipresent. Chochote kile ambacho unaweza ukakipresent kinaweza kikaitwa sanaa.
sio chochote.
Ehe, kama vile.
Kitu sanaa kinaangaliwa na watu, ndo kile, ndo maana nimekuambia unachokipresent mbele za watu.
Ndio. Ndio sanaa. Ukisikia ngoma kama na hiyo ina maana kwamba umefeli.
Sijafeli.
Sawa?
Sanaa ni kitu unachokipresent. Ukiniambia nimefeli hapo umekosea wewe mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Haraka haraka wa moja wanasema kwamba sanaa ni mfumo mzima wa maisha ya binadamu, au wengine wanasema ni ufundi stadi anaotoa binadamu katika ubongo na kuuwakilisha katika jamii. Hiyo ndio ainisho ya neno sanaa. Unakubaliana nao au?
Sikubaliani nao.
Kweli ya?
Wao wameshaelezea.
Okay, twende.
Wameshaelezea, yani wametoa kwa upana mwingi.
Okay, msanii ni nani? Msanii.
Msanii.
Nini maana msanii?
Nini maana msanii? Yaani naweza nikasema maana msanii kioo cha jamii ambaye ni ana brand yake.
Nini?
Kilio cha jamii ambaye ana brand.
Kilio cha jamii za kioo cha jamii.
Ni kilio, yani like wanaingine.
Sogelea mic.
Kwa nini nasema kilio?
Ndio.
Ni ile sehemu ambao watu wanaenda wanajipakulia miziki yao nini, wanakula nini, something like
Msanii wenu anasema kwamba msanii ni kilio cha jamii. Endapo utakuwa na comments, tungekuomba uweze kuandika hapo, uweze kumpongeza.
that. Sio kilio msiba.
Yeah, okay. Uweze kumpongeza au uweze kumshusha, au sio?
Labda unaweza ukasema kioo cha jamii, kilio cha jamii, so yote.
Okay. Okay. Huyu hapa ndo Starboy. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea mjengoni hapa kwenye BG Online TV, tungekuomba uweze kubonyeza maandishi yaliyoandikwa hapo subscribe, sawa? Usisahau kushare, usisahau kulike, usisahau kucomment hapo.
Yeah.
Comment zako ndizo zinazotupatia sisi nguvu za kufanya mambo tofauti tofauti. Na leo mjengoni tupo na Starboy OG, sawa? Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya ngoma nzuri sana.
Yeah, what up, what up, what up?
Ndo kama hizi ambazo unaendelea kuzisikiliza kila muda, anaimbilia maisha yake, ameshakupigia weekendi, sawa? Unapendelea kupigia wimbo gani? Baada ya kupiga maisha yako weekend, kuna ngoma nyingine ambayo unapendelea iende na jina nzuri sana, aweza tena itakayobamba kuzidi hizi?
Bro, mimi nikitoa nyimbo, kitu ambacho naaga najitahidi sana nije nitoe ambacho kitakuwa na, yani kitapokelewa na watu vizuri.
Okay.
Yeah. Kama watu walikipokea kwa namna hii, nitajitahidi sana wakipokea kwa namna nyingine.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sana. Okay, na kitu kingine ambacho tungependelea kuuliza kwa Starboy, sawa? Hivi mziki umeusomea, haiza mziki unatumia tu kipaji?
Muziki ni kipaji.
Haujasomea mziki? Yeah, Starboy.
Nilitaka kusomea hapa Marekani, lakini waliniomba hela nyingi sana.
Ndio. Uliombwa hela nyingi sana.
Yeah.
Lakini unajutia kutokusomea mziki? Aiza unaridhika tu na kipaji chako?
Bro, ukitaka kusomea muziki nakuwa na nafasi nyingi za wewe kufanikisha.
Okay, asante sana. Tusiendelee na mengi sana. Acha tukuulizie kuhusiana na hili ambalo tumeona jina lako limeweza kutajwa miongoni mwa majina ambayo yataweza kujumuisha na kusherehekesha tariki 7 ya mwezi wa 9. Tukisema tariki 7 ya mwezi wa 9, kwako akilini inakujia ni sherehe gani ambayo imeandaliwa siku hiyo?
Ni invitation ambayo nilipewa na Strong Lady.
Strong Ladies wamekualika kwenye sherehe yao, sawa?
Yeah. Yeah, kama performance artist.
Okay. Hadi upate huo mwaliko, nani alikufikishia mwaliko?
Yeah, ni president wao.
President wao. Okay. Alikufikishia mwaliko ulioambatana na pesa, aidha alikufikishia mwaliko baadaye wewe ukasema kwamba nitawajibu baadaye
Waliniletea mwaliko. So unajua kila mwaliko wowote ule wanasema kuna hichi hapa.
bila pesa? Okay. Okay.
Unasoma nini na nini na nini, kuna sheria zao ambazo niko nazisubiria baadhi ya sheria nyingi tu. Yeah.
Okay. Kuna pesa ulizowaomba baada ya kuona dada zako wamekufuata pale?
Wow. Yeah, nili like sikuwaomba, like wameniletea invitation.
Okay.
Yeah. Baada ya wao kuniletea invitation, so na mimi nikawaonesha makaratasi yangu, wakasoma nini sheria za msanii na na na.
Okay.
So wakalipa kile kiasi ambacho, yeah, kilikuwa kinahitajika.
Okay. Kuna nyimbo ambayo tayari umeshawaandalia?
Yeah, nyimbo nimewaandalia, lakini walisema usitoe kwa sasa kwa sababu inabidi kwanza wamalize hii ratiba.
Okay. Okay.
Japokuwa hii ratiba imewagharimu hela nyingi sana. So
Okay, kwa kumalizia twende Starboy, una management ya Heza, una management?
mimi sina management.
Okay, katika uvaaji wako wa nguo pindi unapoandaa wimbo, unazingatia kitu gani? Unaangalia rangi ya nguo, hizo unaangalia brands?
Mimi katika uandaji wangu wa nguo sasa hivi nishakuwa na mtu ambaye anasimamia hayo mambo.
Anasimamia mambo.
Yeah.
Okay. No, umevalia hii hapa ni Air Nike hiyo. Hii hapo imegharimu dola ngapi hivi?
Hiyo 250.
Dola 250.
Yeah.
Okay. Suruali imegharimu kama vile dola ngapi?
I can remember.
Au kumbuke?
Yeah.
Okay. T-shirt?
I can remember.
Kweli ya?
Yeah.
Tumeona kwenye mkoba wako hapo. Huo mkoba wako unashikilia nini? Ndio.
Na vitu vingi. Hii nayo ni ya bei, but I can't remember.
Au kumbuki chochote. Vizuri sana. Cheni?
Hii hapa. Kama like zawadi.
Kave zawadi kutoka kwa yule bimdada ambaye ulisababisha ukaimba wimbo wa My Life, au sio?
Hapana, ni zawadi.
Zawadi yako bado ipo huko bimdada.
Hapana, hii ni zawadi like nimepewa na familia.
Umepewa na familia. Okay. Kwenye wallet yako waga unazoea kutembea na kiasi cha dola ngapi?
Kwenye wallet.
Ndio.
So na sometime, Not every time. So unatakiwa hii nchi unakuwa makini usije ukapata matatizo.
Kweli eh?
Yeah.
Okay sana, tumeshukuru sana na wimbo huu wa weekend, sawa?
Yeah.
Wimbo huu wa weekend ni wimbo ambao tunaenda kufunga nao weekend yetu hapa. Tungeomba tusimame nao basi, au sio? Eh?
Ni wewe tu.
Hebu waambie watu wakaribie wimbo. Tupasuke nao basi.
Baby wangu kuja steti nione, sunajua nishazimisi zile mashuti. Tunaenda moteli 6 nikupe McDonald's za utamu.
Wow.
Kwanza mi sio player, kukupenda nishapenda.
Wow.
Phoenix Arizona, watosema watosema, this is surprise. Wazazi wako kazi kusema watasema, mbona sisi hatuchoki? Mbona tutanjoy makisi pachu pachu tena vya hatari, people don't judge us.
Weekend.
Weekendi. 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 It's Friday, baby. Weekendi.
Hey, hapa upo na Star Boy OG anaenda kumalizia na wimbo wa weekend, sawa?
Weekendi. Kule Houston, Texas tunatoaga maganzi.
Vizuri sana.
Bisoneti Street hatuna haja ya kuoa. Kwa mwaka ndoa moja, vijana wachape kazi. Maganzi maganzi twamaliza Bisoneti. Lule kapiga, Convexi kapiga, Nasugu kapiga, Suleboi kapiga, Sodata kapiga.
Aha.
Ai.
Woo!
This is Star Boy.
Asante sana.
Weekend. Ai.
Oya, tumeenda kufunga wiki na wimbo wa weekend. Tunashukuru sana kwa muda wako ambao uliweza kuweka kwa ajili yetu na kuja kufunga wimbo huu wa weekend, sawa? Nashukuru kwa yote yale. Oya, asante, ulikuwa na Star Boy OG na hii hapa ni BG Online TV. Amekuja kutembelea hapa mtu mzima, kaka mkubwa, waambie neno la mwisho.
Yeah. Fuatilieni BG Online, nawaletea mambo mengi makubwa. Subscribe and like, share, comment.
Asante sana.
Yeah.